Polisi wamekabiliana na waandamanaji kutwa nzima katika mitaa mbalimbali jijini Nairobi na katika kaunti mbalimbali katika maadhimisho ya Sabasaba, huku waandamanaji wakijitokeza kushinikiza utawala bora na kulindwa kwa haki za kidemokrasia. Jijini Nairobi, polisi wakiweka vizuizi katika maeneo yote ya kuingia katikati mwa jiji, huku shughuli za uchukuzi zikisitishwa ili kuwadhibiti waandamanaji. Biashara zikisalia zimefungwa.
Leo kwa jumla mambo imekuwa mbaya. Ile kitu wameweza kabisa security ni kufunga barabara. Lakini kama si hivyo tungekuwa tuna access ya kuingia tao. Imeniathiri juu sasa nikibeba mtu nimetoka tao, nikikuja hivi kurudi tao itakuwa shida, hata nikiwa peke yangu. Barrier zenye zimewekwa siwezi pita.
Polisi wakiwapiga risasi na kuwaua zaidi ya vijana 7, huku wengine zaidi ya 100 wakijeruhiwa wakati wa maandamano ya Sabasaba. Miaka 35 tangu maandamano hayo kufanyika mara ya kwanza na kupelekea kuanzishwa kwa demokrasia ya vyama vingi mwaka 1990.
Hakuna biashara imefunguliwa, matatu haziendi, hakuna biashara hata moja inaendelea kwa wakati huu. Fujo imekuwa Kiambu, hali mbaya sana. Tunaona maafisa wa askari wanaweka, wamelinda usalama vizuri, lakini vijana na wazee wamejitokeza wote pamoja, wako pamoja. Sasa hatujui ama ni Gen Z ama ni wazee, sababu wanasema ati ni Sabasaba Mativa Day. Kwa hivyo sasa Gen Z na wazee wamejitokeza kwa wingi, hakuna biashara inaendelea kwa hivi sasa.
Waliouawa wakipigwa risasi katika mitaa ya Kangemi, Donholm, Kitengela, Kiserian, Ngong na katika kaunti za Nyahururu na Embu. Maandamano hayo pia yakishuhudiwa katika kaunti za Embu, Kakamega, Nyandarua, Murang'a, Kajiado, Machakos, Makueni, Meru, Embu, Bungoma, Kiambu, Trans Nzoia, Kirinyaga na Mombasa, huku uharibifu mkubwa wa mali ukishuhudiwa katika baadhi ya maeneo.
Ruto kwa nini hataki kutupatia ajira? Vijana wengi wameamua kubadilika, wakae maisha mema.
Choka vijana tumetokea leo. Wenyewe tumechoka na hii maisha. Kila siku kunyanyaswa, tumechoka, tumechoka. Tunaambiwa ahadi lakini hazitendeki. Kwa nini serikali inatufanya hivi?
Sisi aje, sisi tumechoka. Naona sisi ni majenzi hatukutambui. Na kama unaona tuna one time.
Hata hivyo, kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, ambaye aliratibiwa kuhutubia wafuasi wake katika uwanja wa Kamukunji, akisema kwamba mkutano huo haungeweza kuendelea kwa sababu ya kufungwa kwa barabara kote jijini. Aidha, amependekeza mashauriano ya kitaifa ili kuangazia masuala yaliyoibuliwa na kizazi cha Gen Z kuhusu utawala bora.
I propose an inclusive intergenerational national conclave to hear our people across all divides and come up with the irreducible reforms and changes necessary to take the country forward.
Hatukuweza kufika Kamukunji kwa sababu ya vizuizi vya barabarani vya polisi. Kinachofanyika ni ukiukaji wa haki za kikatiba. Vijana wanadai haki, ushirikishwaji na heshima ya kiuchumi. Hatuwezi kuwapuuza. Vuguvugu la Gen Z ni wito wa kutuamsha.
I propose that the country urgently turns to the agenda of comprehensive police reforms, focusing on enhancing accountability.
Lazima tuungane kwa haraka kupanga njia mpya kwa ajili ya Kenya ambayo ni ya haki, jumuishi na inayowajibika. Kwa kutwa nzima maafisa wa polisi wameweka vizuizi vya kuzuia wananchi kuingia na kutoka jijini Nairobi. Nikiripoti kutoka jijini Nairobi, jina langu ni Duncan Maiche, ITV.
Asante sana. Leo nimefika hapa kwenye ofisi za chama chetu kuweza kuchukua fomu kwa ajili ya kuomba ridhaa ya kugombea ubunge jimbo la Tarime mjini. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuweza kunifanikisha na hata nimeweza kukabidhiwa fomu leo rasmi na katibu, na natarajia kwenda kuijaza na baadaye kuirejesha na kusubiri mamlaka husika kwa ngazi mbalimbali kama ilivyoainishwa na ratiba ya chama chetu, na hatimaye tuweze kuwapata watiania kati ya wengi tuliotiania, tuweze kuwapata watatu ambao wataweza kurudishwa na baadaye kwenda kuomba ridhaa kwa wananchi ambao ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa kuwapigia kura kwa jinsi ambavyo utaratibu umewekwa.
Lakini niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu. Niwashukuru sana wananchi wa jimbo la Tarime mjini, wananchi wa wilaya ya Tarime, wananchi wa mkoa wa Mara, wa Tanzania wote waliopo Tanzania na walioko nje ya nchi. Juzi baada ya kuonyesha adhima ya kugombea au kutia nia ya kuomba ridhaa kupitia Chama cha Mapinduzi jimbo la Tarime mjini, nimepokea simu nyingi sana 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 kutoka wananchi wa Tarime mji, wanawake, vijana, wazee, watu wa itikadi mbalimbali, watu wa dini mbalimbali, wakunitia moyo na kuonyesha kwamba wako pamoja na mimi. Lakini pia nimepokea pia simu nyingi kutoka mkoa wa Mara, wa Tanzania, wengine wako nje ya nchi. Lakini nimepokea pia simu nyingi sana kutoka kwa watu wa East Africa, wengine wabunge ambao tulikuwa nao, wakiwa wakinishauri sana kuona kwamba wanatamani nirudi bungeni, na wakaomba sana nirudi kupitia Chama cha Mapinduzi. Na mimi nawaambia wabunge wenzangu wa Afrika Mashariki, nimetikia wito wenu. Lakini zaidi niwashukuru wale wa Tanzania walioamua kunichangia fomu, pamoja kwamba ningeweza kuchukua hela yangu mwenyewe. Kuna watu wa kawaida kabisa hapa Tarime, kuna wengine wamenitumia 10,000, wengine wamenitumia 20,000, kina Bikemo na wengine wengi. Lakini kuna Watanzania wengine pia wamenitumia fomu, hela kuchukua fomu, dadangu mgeni na wengine wengi. Niwashukuru sana kwa imani hiyo ambayo wameonyesha kwangu. Nimezipokea, nimeweza kuchukua fomu leo. Lakini zaidi niwashukuru viongozi wa dini walioko Tarime mji, wilaya ya Tarime, Tanzania kwa ujumla. Wameendelea kunitia moyo, wameendelea kuniombea. Nawashukuru sana. Nawashukuru sana Watanzania, nawashukuru sana wabunge wenzangu ambao walikuwa wakiomba sana wakitamani nije Chama cha Mapinduzi. Wengi wamenipigia simu, siwezi kuwataja wote. Kwa uchache tu, Dr. Tulia Ackson, Mheshimiwa Jenista Mhagama, Profesa Kabudi, Mheshimiwa Lukuvi na wengine wote siwezi kuwataja kwa wingi wao. Ila wajue tu Watanzania, wabunge wengi, wengi sana ambao wengine wameingia inbox, wengine wamenipigia simu. Nawashukuru sana. Tuendelee kushirikiana mpaka hata mchakato huu wa chama utakavyoisha. Vyovyote tutakavyokuja tutaendelea kushirikiana. Nimekuja Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba kwa pamoja tunaijenga nchi yetu.